Ndio kitu nataka tu.
Kwa kweli sisi tunataka amani. Tumetoka Kibumba, leo tunatoka Rumangabo, na kesho yake wakisha kutuelezea siku ya kutoka tutatoka Kishishe na mahali pengine pote tunatoka. Sisi hatukuja kuchukua mgini, kuchukua eneo, haina mafaa kwetu. Tunaendelea kupigana sababu tumeletwa kwa vita. Wakati wanaua ndugu zetu, wakati wanaiba ng'ombe zetu, wakati wanaziua kiolela, wakati wanatuattack kila mara, coalition inaendelea kutuattack. Sisi tunafanya tu ni kujilinda, tena tunajilinda kweli kweli. Na kweli nawaelezea tumejitayarisha ya kutosha. Tena tuko tayari kuendelea kujilinda wakiendelea kutuattack. Hata saa hizi tuko tunapigana sababu wametuattack asubuhi. Hawajajibu. Hata nikizungumza mumetuattack hawatajibu, hiyo wanaikwepa, wanaingia mahali mengine. Lakini nawaelezea kwa kweli asubuhi wametuattack na saa hizi tuko tunapigana, na wakati wanatuattack sisi tunawajogeza mbali kidogo kusudi hizo silaha tuzinyamazishe zisiendelee kuleta madhara kwa positions zetu, zisiendelee kuleta madhara kwa raia wetu, kwa ndugu zetu. Na hiyo ndio maana tunajikuta tumechukua mgini, lakini hatuna nia. Angalau tuna nia, tuna sababu na tuna uwezo wa kupigana, lakini hatuna nia ya kuchukua mgini.
Ma question est juste et simplement, colonel, s'il vous plaît.
Umezungumzia Nyamilima na Ishasha na hata Masisi.
Ndio. Na Masisi.
Nyamilima na Ishasha wameiachia coalition FDLR na Maimai na Nyatura, na waliendelea kutuattack. So tumejibu tu kwa hiyo mapigo na kuwajogeza mbali kidogo. Masisi hivyo hivyo wameendelea kutuattack, kuiba, kuua watu wetu na kuviolate kila kinachohusika na process. Ndio maana nimejiuliza, je, hii process inaangalia tu, inaelekea tu M23? Mazungumzo yanafikia wapi? Kuacha silaha kwa makundi mengine yanafikia wapi? FDLR wamefikia wapi kuipokonya silaha? Mazungumzo yatakuwa lini? Investigation ukishisha zitafanyika lini? Hayo maswali yote yanapelekea hapo hapo. Wameleta pia Wagner, nimezungumzia. Unajiuliza ni game gani wanafanya chini kwa chini huko, hatuelewe hata sisi. Nafikiri hata nyinyi journalists mtatusaidia kupata majibu.
Sasa mnaomba mazungumzo na serikali imekataa, mtafanya nini?
Sisi tutaendelea kuomba mazungumzo hata kama wamekataa, tutaendelea kuheshimu process hata kama wamekataa, lakini kile nimekizungumza, hata sisi uaminifu wetu unaweza kufikia ukomo.